Mnajua ya kwamba mnaletewa virusi inaitwa Ebola.
Yeye bora apewe pesa, bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe.
Hiyo timu yao inaitwa sijui ati sikuna kitu gani. Ati linda ground, ati linda ground ya mama yako.
SHA inafanya kazi.
And those who are telling us SHA is not working, they have no clue what works.
Kama mtu na ara, huwezi shona mkundu.
I have told you that, like the Quran says, you should not eat pork. Pork is haram for a Muslim. But if you are in danger of death and pork is the only thing available, survive first.
Najua kuna watu hawakuamini ya kwamba tutaunda serikali. Mpaka saa hii bado hawajaamini.
Ruto ni malaya.
My lord.
We are not going to consult citizens. So this epidemic does not require any consultation.
Setani wewe.
We were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us?
For just a second.
I will not sign this. The 2024 final.
Watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku. Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende.
Kasongo.
Eh?
Ni nini umejaa ngori hivi?
Mimi ninaandikwa gazeti Jumatatu mpaka Jumatatu headline.
Gazeti limetumiwa usiku, nimeamuka, nimetafuta gazeti, nimesoma. Nimesoma.
Mimi nasoma headline tu, hiyo ingine zinawacha, lakini
waandike headline kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu.
Na sinadhani huyu mwenye gazeti ni mtoto wenu.
Hakuna hata siku moja huyu jamaa ametuunga mkono, na tunataka tukwambie usiwahi tuunga mkono tena.
Nimesikia fununu unafanya kazi chini ya maji na Wamunyoro.
Na msemi.
Ni venye tuliogopa.
Mimi si mfalme.
Juu umesema wewe si mfalme, hata tukwambie ukweli sasa. Sema ukweli, gharama ya maisha iko juu sana.
Kama kuna makosa sitatembea na miguu kama wazee, na tuende Sugoi tukae na William na turekebishe.
Kwanza hawa watu kama akina Atwoli ndio hufai kusikiza kabisa.
Wewe ulisema kateni miti.
Huyu Atwoli ni kigeugeu sana.
100% sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na serikali yake.
Haya, endelea kusikiza akina Atwoli, Wamunyoro atakutuma nyumbani utaamini.
Ule Wamunyoro aliwekwa red card, ako huko village.
Msidharau Kalonzo, bado anaweza pita na hii kitu.
Kalonzo ni mtu ya kushinda mtu. Hata nyinyi mkiona Kalonzo kabisa.
Endeleeni kudharau Kalonzo.
Ruto mimi ndio nilimtoa kamba hapa katika International Criminal Court.
Kasongo anasema hakuna kitu ushaifanyia Wakenya ukiwa kwa uongozi.
Mimi pia nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Wakati ulikuwa na Kibaki tuanzisha free primary and tena compulsory.
Hiyo kazi ilikuwa ni ya Kibaki. Kama ni wewe tunategemea, sioni Kasongo akiwa one term.
Oh, Elisha Bwela.
Maybe huyu atakuwa wa kwanza.
Nawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema.
Two terms, two terms.
Na mko na confidence, muone kama Kalonzo anaweza badilisha mchezo.
Aseme zile barabara amejenga, aseme zile affordable housing amejenga, aseme vile ile mambo ambayo ametufanyia ya stima.
So hiyo ndio reason mko na confidence hivyo ni two term.
Kwa hivyo katiba ndio imesema two term, sio sisi.
Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi.
Wewe mtu kumbavu sana.
You are reasoning like a standard 1 child.
Wewe umeisikia nikisema nilienda shule, umeisikia nikicomplain? Soma, soma, soma. Wewe umeisikia ni nikicomplain you are fucking.
Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka.
Ai. Ai, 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 ai.
Sisi hii yote ya standard 2 hii yako hii tulikusaidia. Wewe ni mtu ng'ombe sana.
Yenyewe Riggy G ndio dawa yao watu.
Hii soprano ni bure si bure.
Ni katiba sio katiba.
Anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo?
Na kwani Sifuna alikuwa moto wa gazeti aliendanga wapi?
Sasa mwingine anakuja kwa mkutano anasema mimi ni Sifuna. Sasa wewe utakuwaje Sifuna leo ukuwe rais kesho? Itawezekana?
Ni two term, si two term.
Utatoa kura wapi bwana?
Mukipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu.
Kama itakuwa Rigathi Gachagua aondoke ndio hii mtu aende nyumbani, nitaondoka aende nyumbani.
Mtu one term MP ati unatuambia one term. Wewe, my friend, you don't know who you are dealing with.
Thanks a lot guys for watching manze. Thanks a lot for the support. Tulipoteza the main account. Keep on watching, keep on subscribing. Let's meet in the next episode. Bye.
Nimedharauliwa miaka mingi, Bwana amenipa amani. Kila lango ninaingia kwa neema ya Bwana. Ni mwingi wa rehema, si
Mimi William Ruto, mimi sitaki kuchaguliwa Kenya hii.
Shut up you. Shut up.
My lord.
Mimi William Ruto, mimi sitaki kuchaguliwa Kenya hii.
Shut up you.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Si Basenga ni Bazenga. Leo nataka tuongelele finance bill, Ebola na ekonomi ya Kenya.
Don't take us backwards.
Oh my God. Hakuna mtu tunarudisha nyuma, nataka tuongelele hii ushuru unaongezwa every financial year.
Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua.
Vile kunaenda hata mimi naona hivyo.
Na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu yeo ya bure kabla Zakayo anifikie.
Kasongo, eh? Unafaa uanze kusikiza venye Wakenya wanasema.
Tengeneza posta, uende utafute kura, alafu ukichaguliwa wewe kuja ufanye kivingine.
You think people are foolish?
So wewe tuliza boli my friend, wachana na mimi.
Acha hasira, hebu tuangalie hii budget ya finance bill 2026 2027.
Ile wananchi wa Kenya wanataka pesa itoke iingie kwa mfuko yao.
Itaingiaje kwa mfuko yao na ile kidogo walikuwa nayo uliwanyang'anya?
Heshimu rais wa Kenya.
Jameni.
Ni sawa, wacha tuangalie hii budget mmetuletea.
Angalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House.
My lord.
Kama mambo inaendelea hivi, sababu ya Kasongo kuomba kura tena ni gani?
Mimi naomba uongozi Kenya hii kwa sababu niko na agenda.
Hakuna.
Ajenda gani uko nayo?
Niko na mpango ya kubadilisha Kenya hii, tuwe na nafasi ya kazi, tuondoe umaskini na Kenya iweze kwenda mbele.
Hapo kwa nafasi ya kazi, vijana watapata aje kazi na wazee wamekataa kustaafu?
Your time is up.
Juu ya hii serikali vitu zinafanyika hivi saizi.
Wizi wizi bila kazi.
Jaden, unaona ndugu yako anatuletea Ebola.
If you want to know the true measure of a man, watch what he does with power, how he handles his opponents, and what he does with his influence.
Kitu inanishangaza ni venye hao viongozi wa tutam wanajua venye hii virusi inaweza leta maafa na bado wanaitetea.
I have told you that like the Quran says, you should not eat pork. Pork is haram for a Muslim. But if you are in danger of death and pork is the only thing available, survive first.
Na niseme kama kulikuwa na, kama ningeulizwa kama seneta wa Kirinyaga, ningesema kwamba kama kituo kama hicho lazima kingejengwa hapa, kingeletwa katika Ikulu.
Iwekwe huko ndani. Wale watu ambao wanaunga mkono kama Cherargei awe ndo anaenda kuwapokea watu wa Ebola wakifika hapa. Ningetaka kuona mbunge kama Sudi ndo anaenda kuwapatia chakula. Ningengojea nione kama Waiguru ndo anawaimbia ngojera na kuwaimbia mashairi ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wametulia.
Thanks mafan manze kwa come through, mmekuwa mkitusupport all this long. Tulipoteza the main account. Hii ni account mpya manze, msubscribe, mlike, mshare manze.